Unajisikiaje kipindi unaiandika hiyo ngoma?
Ah, sana. Kwanza ilikuwa ina matusi mengi
Nilikuwa nishawaza hapa maiki full hapo. Hata sijui ningekuwa na maiki vya kazi gani tena.
Ni kama nani music.
Kuna vitu vingi nimepunguza kwa sababu mimi ni producer.
Kwa nimeumia.
Mengine ni matusi kabisa.
Ngoma ilikuwa mbovu sana.
Sauti unapata kule viko viwili, mwenzie huyo hapa.
Nini ambacho unataka watu wakijue kutoka kwako?
Vinakuwa full box unakuta chenzie hichi hapa.
Unajua mimi sio popular Unajua
Hiki sasa kile sikuoni.
Hebu ngoja.
pia unajua
Ngoja nikwambie. Unajua wewe unakosea. Unajua huyu kashaachana. Umeelewa?
Bora hiki kingepotea hiki kimoja.
Ina maana kama kaachana na swali kuwa na la muhimu la kuuliza ni kwamba ume move on wapi?
Unajua mambo wewe.
Naenda kufanya nani vanilla?
Mpenzi wako mpya nani? Au huna mpenzi? Umenielewa? Yaani pale alipoachia urudi nyuma.
unafanya nini?
Sisi ndo tunapokoseaga. Yaani sehemu ulipoachia
Kwa sababu
Changia mada.
unarudi nyuma unakosea.
dogo atakaa kama wananiongelea sasa, nyie ndio mnaniuliza.
Kwa hiyo wewe anzia pale kwenda mbele.
Sina hata swali hapo, nimevurugwa vibaya sana.
Kwamba ulikuwa unatafuta kuinvest bado
Tajitafuta sasa jamani, kweli.
Nimekuwa nishavurugwa yani.
lakini kweli Unstoppable ndio useme kuhusu na mama yake ambaye ni mama mkwe kwako.
Sema wewe.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja, hebu leta hicho
Nilikuwa naumiza kichwa vibaya sana.
weka hapa. Wewe unafikiria nini kuhusu swala la Lukamba na huyo hapa?
Kwamba walikuwa wanaendana sana hawa.
Hebu basi kama dakika zimeenda tukamalize
Ah, walikuwa wanaendana sana.
Na alituambia kwamba hawezi kuja kuachana.
kule kwa vanilla.
Mimi mwenyewe nikiwa shahidi nilienda kwake huyu.
Ah, walikwambiaje?
Kama sana.
Ah, nani alisema?
Ngoja kwanza.
Muulize ni mimi.
Ngoja kwanza. Hivi unajua
Interview unayo.
Shapata content mabishano ya mwandishi wa habari na mpenzi wa Lukamba.
kwamba sikia nikwambie. Sorry. Hivi unajua kwamba Mungu alituumba sisi na baadhi ya sisi aliotuumba tunamwacha. Hivi unajua
Yes, hiyo ipo.
sasa kwa nini?
Ila tumwache kwa maana ya kutokujua kwamba yupo.
Nas TV.
Ah, kwani unafikiri hajui kama Lukamba yupo?
Kama unapenda nenda kusubscribe sasa hivi.
Sawa, tulikuwa tutegemea kwamba utakuwa unatia hizo back to back sasa hivi.
Ya kazi ya kama kawaida yangu unanijua, unajua moto wangu kila mwezi.
Na kuinvest kule kule.
Unanijua. Sina haja ya kuanza kuongelea maana unanijua vizuri.
Kabisa.
Ya kazi.
Umekuwa pia mtu ambaye unabadilisha sana magari siku hizi, mara leo hii, mara kesho hii. Hii inatokana na nini?
Inatokana na nini? Jamani kweli. Ukipata sasa ndio kuuliza umetoka wapi kweli?
Sasa magari kila siku.
Simu yako iko
Magari sio suruali uizunguke hivi.
Eh.
Mwamba wangapi? Hebu tuambie huyu mwamba wangapi? Huyu mwamba wangapi?
Kwa hiyo uchukue simu yangu ili kuonyesha kwamba
Ndio sasa hivi huyu ndo bwana yake mpya, mzoom kabisa umuone. Ndio baada huyu ndo akachukua nafasi ya Lukawi. Lakini kwenye siku zile
Hapana, hajachukua nafasi ya Lukawi.
Unahisi huyu ana
kila kitu.
sema kila kitu unamaanisha nini?
Kila kitu.
Yaani ukisema kila kitu unamaanisha nini?
Ananyosha huyo.
Kwanza kuniambia Lukawi alikuwa kunyosha.
Ah, bana, hebu niache.
Wewe tuambie.